Hamjambo washikaji wangu sehemu zote ambapo mlipo, nikutumai kila kitu kiko fresh tu. So niite Ahmad Khalif kijana mashavu shavu kama kawaida. Wajua mimi napenda kutabasama na nisichopenda ni ushambwega. Isi hadithi zangu ukizipenda ziite heka heka za Khalif. Karibu kwenye Scripted Talks hapa DurbRadio, utasema ndio mpango mzima. I say tuna habari za chini ya kapeti Yesu kumuhusu Zari the Boss Lady pamoja na mume wake Shakib. Nasema Shakib kwa sababu hatujasikia taarifa za rasmi eti kwamba wameweza kutengana, ila tunaziona tu kwenye mitandao wenyewe wakipiga mishimishi yao. So ni taarifa baada ya taarifa, kimoja kinajenga kingine, kingine kinajenga kingine, hivyo hivyo. So haijakawia, ni majuzi tu ambapo Diamond Platnumz aliweza, yani mpenzi wake wa zamani wake Zari Hassan, Diamond walionekana wakipiga promo moja pamoja na Zari, so kule South Africa. So ile hafla ama kitendo kile kiliweza kuzua mtafaruku kwenye mapenzi ya hawa wawili baina ya Zari na Shakib na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, mtoto kutoka Zanzibar upande wa Pemba, ukisikia. So ikawaje Zuchu mwenyewe kaandika kwamba da, huenda sio fungu lake kuwa na Diamond Platnumz, amejaribu au basi wapiga ramli wamezidi kabisa kuhakikisha kwamba penzi lao halinogi. Ila kwa upande wa Diamond Platnumz aliweza kuja kumwomba msamaha mpenzi wake, na kuna mengi aliyoyanena. Akasema mapenzi ambayo alikuwa ameonyeshwa hapo nyuma na wapenzi wake wa kitambo, alikuja kula nacho chuma, yani alikuja akapigwa matukio kiasi cha kwamba alikuwa kwa anaogopa sana kuweza kucommit kwenye relationship yani. So ndio maana kidogo ilikuwa kwa yeye ni ngumu sana kuweza kumpa moyo wake Zuchu, unaelewa? Ndio ikawa naye pia ni kama mguu mmoja upo kwenye penzi na mguu mwingine haupo mle ndani, ila fresh tu. Akauliza swali, lakini huyu mtoto mimi ninavyomuona akiashiria Zuchu ni kwamba amenipenda kwa magumu, kwa raha, kwa kila kitu mimi ninachopitia yu nami. So akauliza, mbona basi niwe na mguu mmoja ndani mguu mmoja nje, mbona nisijipe tu kabisa kabisa kwake? Ikiwa na maana yani wameweza kusuluhisha maneno yao. Zuchu aliweza kutoa machozi pale wakakumbatiana, basi wakafuta alivyokuwa kwa wameandika hapo nyuma ati kwamba wameachana na Diamond Platnumz. Akaja akaandika kumbe kuna watu wengi tu ambao wanatamani kuona wanaachana na Diamond Platnumz. Huo uchawi basi hujanoga, ila yeye na mpenzi wake Diamond Platnumz wapo tena, wapo kwa siku nyingi sana. Yaani hivi kwamba tutasubiri sana, sukari wanalishana na chapati zote hizo fresh tu. So upande mwingine wa Zari the Boss Lady, yani kingine ambacho tulikuwa tumekipata mwanzo wa wiki ni kwamba kuna mtu ambaye aliweza kumtumia miela Shakib ili aweze kutoa taarifa za chini ya carpet kumhusu Zari. Wajua ukishakaa na mtu kwa muda fulani, umekaa na mpenzi wako, kuna vitu vya siri vya ndani kabisa, yani wewe unavielewa. So inakuwaje mtu anakuja kulipa ili siri za Zari ziweze kutolewa nje kabisa? Yaani mtu kamlipa tena Shakib. Sasa huyo mtu siku ya leo imekuja kubainika sio mwingine bali ni Mange Kimambi. So tena Zari ameweza kumchamba sana Mange Kimambi akimuuliza ni vipi wewe, kumbe wewe ni shabiki wangu nambari moja, sema tu kuniambia ndo unaogopa. Vipi eti unalipa shilingi milioni 2 kwa Shakib ili akupe taarifa za kwangu, na hata hizo taarifa hajakupa kikamilifu eh? Ina maana kuna kitu fiche tusichokijua. Huenda labda Zari pamoja na Shakib wanatengeneza mambo yao chini ya maji, hatujui. Fresh. Kwa mbio mbio taarifa ambazo Zari ama ujumbe ambao Zari ameweza kumtumia Mange Kimambi, kwa nimeweka hapa kidogo, si mbona yapotea, ila fresh tu nitaikamatia muda usiokuwa mrefu. Fresh ndio nimeipata hapa hivi, naikamatia tena moja kwa moja. Inasema oh, simpendi Bitox, lakini umeenda kumlipa Shakib milioni 2 ili akupe umbea wa maisha yangu. Kumbe wewe ni shabiki yangu nambari moja, ni vile tu huwezi kuniambia hadharani. Maisha yangu yamekuchanganya, umechanganyikiwa mpaka umeamua kuwekeza kwenye maisha yangu kwa kung'ang'ana.
Huko unaweza ukamua mtu, na kinachonifurahisha zaidi ni kwamba pamoja na kuliwa milioni 2, lakini umetokea patupu. Hajakupa undani wowote wa maisha yangu, umekula pesa zako bure, hajakupa kile ulichokuwa unataka. Yani Zari akimweleza ama akimjibu Mange Kimambi kwamba yeye ndiye aliweza kuchukua hela zake taslim ya shilingi milioni 2 na kumpa Shakib, yani mpenzi wake ama mume wake Zari, sijui kama ni wa kitambo ama wa sasa ama ndio basi ni kiki, sijui, ili aweze kutoa za ndani zake Zari Hassan. Ndio hayo tulikuwa nao siku ya leo ambao nimeweza kujuza. Zidi subscribe pale kwenye YouTube channel yetu DURB Radio kwa matamshi, lakini DURB kwa maandishi. Una subscribe, unazidi kubonyeza alama ya kengele ili muda wote tunaweka taarifa unakuwa kwanza kuweza kuzipokea. Niite Akbar Khalif kijana mashavu mashavu, hadithi zangu unapozipenda zinakuingia mtimani, unaziita heka heka za Khalifa. Kama kawaida, napenda tabasamu, nisichopenda ni ushambwega. Peace out. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siku zote DURB, yani DurbRadio ndio mpango mzima.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.